Kifanyike kwa makonda wanaonyanyasa wanafunzi?
Aisee, hii ni tatizo ambalo mimi ni miaka ya 90 na ngapi, early 90s tunasoma huko shuleni tulikuwa tuna experience sana. Na lakini nikiangalia mpaka leo wadogo zangu wanakutwa kuna mateso haya.
Mimi sitaki niongelee sana.
Lakini pia makonda nao wanahesabu, lazima wapeleke hela, nao wasipopeleka watoto wao.
Bila makonda kuhesabu, maana tutaanza si wenyewe kulumbana. Bila makonda sikuhesabu. Sisi miaka ya nyuma tulikuwa tupandi magari, tunatembea kwa mguu tu.
Kwa hiyo sasa watembee siku hizi.
Kuna mtu kaguna.
Kwanza kabisa mimi hakuna kitu ambacho huwa kinanisikitisha sana kuona magari ya serikali. Magari ya serikali tumetokea pale Mbezi, lakini kuna magari ya serikali ambayo yamepita pale ni mengi sana, STJ, STK zinapita pale, kuna dereva na boss peke yake, wanafunzi wako kituoni. Nakumbuka lile gari ni la kwetu sisi, ndio tunaolipa kodi. Kama sisi ndio tunaolipa kodi, na maana tunalipa lile gari. Sasa pale kuna wanafunzi ambao wamekaa kituoni, magari ya serikali yanapita yakiwa na watu wawili tu, bosi na dereva peke yake. Halafu unawalazimisha makonda kwamba wao ndio wafanye kazi hiyo ya kupakia wanafunzi, aliyekuwa na wao tena wanafanya biashara. Mimi nilifikiria kwamba ingekuwa ni jambo jema sana haya magari ya serikali kila yanapokuwa yanapopita yakiona wanafunzi yaulize kwamba wanaoelekea sehemu fulani, wanaoelekea sehemu kona anakoelekea yeye, wapande kwenye lile gari.
Safi.
Gari linaweza likaja Costa ina wanafunzi wawili, na stendi ikifika apakia wanafunzi. Sasa hapa tasukumwa kama ukikaziana sana konda sometimes mnashikana kwa sometimes kuchafulia shati, umeona. Ukija magari ya serikali hayasimami.
Tatizo kubwa ni nini mpaka konda anazuia wewe usipande?
Tatizo kubwa nakwambia, wanafunzi wamejaa wengi, wengine wamekaa kwenye staff. Ukiangalia kwenye gari unakuta mna mwanafunzi labda wamesimama wanafunzi wawili, umeona. Kwa pale lazima ung'ang'anie kwa sababu ushachelewa nyumbani nasikia.
Au mnang'ang'ania kukaa kwenye viti nini?
Hatukai sisi. Sisi mara nyingi tunasimama.
Na mwanafunzi kusimama kwenye basi ni culture yetu kwamba mpishe mkubwa akae na mwanafunzi asimame. Kwa hiyo na wanafunzi nao waliangalia hilo kama ni heshima kwa jamii.
Ila mimi nishauri kwamba kwa wazazi, hata wewe mzazi kama uko kituoni, ukiona mwanafunzi ananyanyaswa, basi msaidie.
Very good point.
Tusilaumu tu magari tu ya serikali. Wewe kama mzazi unaona mwanafunzi ananyanyaswa, basi onyesha ule nani yako.
Brother alisema alikuwa anasikitika. Umewahi kwenda na kumsaidia mwanafunzi na kusema haya, konda mwingize huyu, mruhusu?
Hiyo sio mara moja tu. Mimi nilikuwa nakaa uwanja wa ndege pale Kipawa, wanafunzi walikuwa hawaruhusiwi kuingia, lakini pale nimewahi kuwaingiza wanafunzi watatu, konda akiwa anakataa na wameingia, kwa sababu mle ndani hawakuwemo. Kama huyu bwana mdogo alivyokuwa anazungumza, anasema wanafunzi wamejaa, kumbe hakukuwa hata na mwanafunzi hata mmoja. Bahati nzuri mimi wewe nilikuwa nani mle ndani, waliingia ndani.
Lakini hili mimi ningependa kwamba trafiki huwa na wao katika gari ambalo yani daladala ambayo inayopita wakague japo kwamba kuna wanafunzi wangapi, kwa sababu trafiki ndio ambao watakaowasaidia wanafunzi kwa hii shule na katika yani mimi ambalo nalo la msingi ndio hilo kwamba trafiki wawe makini sana, kama daladala haijapakia hata wanafunzi watatu, kwamba waulize kwa nini wapakie wanafunzi, kwa sababu nadhani katika stendi hawakosekani wanafunzi hata siku moja.
Mtoto uliyomuona hapa ni mjukuu na ni mwanafunzi. Unyanyasaji ule, yani imebidi niwe natembea naye nikitoka nyumbani mpaka yeye anasoma nani Mavurunza hapo Kimara Mwisho. Unyanyasaji upo sana. Kwa
Kuna madhara na jamii inajali madhara wanafunzi wanaoyapata, kuchelewa, kuumia, kuchafuliwa nguo, saikolojia, kuteseka, vitu kama hivyo. Tunajali au ndio sehemu ya maisha, akomae?
madhara yapo, hata tukijali uwezo naona hatuna, lakini tungependa kujali. Kwanza serikali kuna mahali ilipendekeza kwamba kuwe na basi maalum kwa ajili ya wanafunzi.
School bus.
Yalikuwepo sijui mawili na sasa hivi naona siyaonioni, lakini hilo lilikuwa pendekezo zuri. Wangeweza kufanya huo utaratibu ukaendelea, kungekuwa kuna utaratibu mzuri.
Lakini ukiangalia na kingine kwa upande mwingine wa shilingi, sisi wazazi wenyewe ndo tunakosea. Kama sheria ipo, mbona sisi wazazi wenyewe hatudhibiti, hatutekelezi hiyo sheria? Unakuta sisi wenyewe wazazi, yani some other parents hawako conscious, yani hawaumii. Unakuta anamsukumizia mwanafunzi konda akisema shuka, analidhia na hiyo hali. Kuna pointi nyingine, wengi hatuna elimu. Kwa mfano katika katiba sura ya 3 ibara 12 na 13 na 14 na kutiririka, hakuna mtu yote anayeruhusiwa kubaguliwa.
Wote tupo sawa.
Kama hivi mimi asubuhi nilikuwa tangia saa 12:30 niko pale Kimara. Kuna wanafunzi nimewaona baadhi wako pale, huwa wanang'ang'ania wanataka wapande gari, lakini konda anawasukumiza, anawaambia rudini kwanza, subirini kwanza. Baadaye lile gari linavyojaa huwa konda anaondoka, anaacha wale wanafunzi pale. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi ametoka nyumbani tangia asubuhi saa 12, bado yuko kituoni mpaka saa 2. Kwa hiyo unakuta yani hata ile kupanda gari mpaka afike shule unakuta yani mwenyewe kashachoka. Kwa hiyo yule mwalimu alikuwa anafundisha kitu unakuta hata kichwani hakiingii. Yani anawaza nitarudi vipi na kesho tena nitatoka vipi.
Wakati wa kuelimika kupitia mchoro umefika. Tupate wakati wa katuni, tuone katuni za Bwana Dani, alafu turudi na kuendelea na mada. Tumeona katuni, tumefurahia, sasa mada inaendelea.
Wangeangalia vituo vikubwa kama Mwenge, Kimara kule mwisho, wakaweka kule Mbezi mwisho kule, wakaweka askari ambao ni traffic special, wakawa wanadhibiti hii hadhi. Makini tatizo kubwa, mtu anaenda darasani anafika saa 2. Kumbuka huko nyumbani alipolala baba na mama jana hawajaja na hela ya kutosheleza katika mahitaji ya mlo wa usiku. Sasa anaenda kule, yuko ndani ya gari amesimama, chakula chote kinaishia ndani ya gari, mawazo kule darasani atasoma vipi? Tutarudia kule kule, serikali labda iangalie mazingira ya kurudisha chakula shuleni. Ndio comment yangu na ndio hapo.
Safi.
Kwa mfano kama hawa wanajeshi hawalipi nauli kama makondakta, lakini mimi nashangaa linapita basi la jeshi kabisa halina hata abiria mmoja. Kwa nini nao wasiwe wanasaidia hata wanafunzi katika vituo vya mabasi wakapanda wakawafikisha sehemu husika?
Safi sana. Kwa hiyo ndio suluhisho yako.
Eh.
Safi sana.
Mimi nafikiri nizungumzie upande wa jamii kwanza, tuoneane uchungu sisi kwa sisi. Sio mbaya hata mimi binafsi nikifika kituoni naona hali ile iliyonikuta na mimi nikaondoka na wawili. Wakati huo kama serikali nayo ina vitu vingi vya kuweza kuwasaidia, kama hiyo matrafiki wanaweza wakasimamia kwenye vituo wasaidie, labda libebe watano likizi hiyo haja. Wakati labda serikali inatafuta mbinu nyingine, wanaweza wakatafuta hata mabasi special kwa ajili ya wanafunzi. Na zamani kuna kipindi nafikiri kuna NMB sijui nini walikuwa kutoa msaada wilaya ya Temeke, wakati nasoma huko, wanafunzi asubuhi ndio walikuwa yani ile gari ni kwa ajili ya kupeleka wanafunzi, na ile ilikuwa zoezi liliwafurahisha sana, lakini ile kitu ilienda haikudumu, ikaishia hapo. Lakini kwa kipindi kile watu walisoma kwa upendo na amani.